Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Anna Kajigili, ni mzee wa kanisa wa Mlima wa Moto na pia ni kiongozi wa wamama hapa Mlima wa Moto. Ibada ya leo kwa kweli imekuwa ni ibada nzuri, imekuwa ni ibada ya baraka, imekuwa ni ibada nzuri sana. Yaani imekuwa ni ibada ambayo tumefundishwa kwamba na bishop wetu kwamba unapoongezeka ujue unatangaza vita. Lakini vita hivyo si vyako, ni vita vya Bwana. Kila ongezeko lina vita yake. Sasa wewe unatakiwa usikate tamaa, upambane na hivyo vita mpaka ushinde. Hatimaye tukaangalia, tukaona askofu wetu jinsi alivyotuelezea, tukaona jinsi kina Elia alivyoshinda vita. Kila alipokwenda ngazi, kila hatua alikuwa anapata vita. Lakini mwisho wa siku aliyekuwa ambaye alikuwa ni msaidizi wake Elisha naye akawa amefaulu, amefaulu kupitia kwa Elia. Kwa hiyo ninachosema kwamba vita kila unapopanda hatua, unapoongezeka hatua fulani, kunakuwa na vita fulani. Kila hatua unapopanda hatua fulani katika ongezeko lako la mafanikio, lazima kuwe na vita, sio lele mama. Kwa hiyo sio usema ufanikiwe useme kwamba kutakuwa na urahisi. Hakuna urahisi. Urahisi wake lazima upambane, lakini usimwache Mungu, kwa sababu Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe, na Mungu lazima akuvushe, na Bwana atakuvusha kama alivyovuka na Israeli pale kwenye bahari ya Shamu, na wewe atakuvusha kila hatua. Usimwache Mungu na wala usikate tamaa. Songa mbele, kaza mwendo, imani, na uwe na imani kwamba Mungu yupo na Mungu anafanya. Katika jina la Yesu Kristo. Na wewe unayeniangalia, vita ulio nayo hiyo sio ya kwako, hiyo ni vita ya Bwana. Bwana atakushindia, Bwana atakutetea, Bwana atakuvusha viwango vingine. Na kila viwango unavyovipanda, kila viwango unavyopanda ambavyo unapata vita, ujue kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo usikate tamaa na Mungu akubariki. Karibu Mlima wa Moto, karibu kanisa letu ya Mikocheni B, karibu kwa mheshimiwa, kwa bishop wetu Rose Mgeta. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, tunapenda wageni. Mungu akubariki.